Heshima wengine tafadhali tupishe line.
Hii leo Uhuru Kenyatta, William Ruto na jeshi lao la muungano wa Jubilee walidunda katika shule ya msingi ya Chaani, eneo la Changamwe, Mombasa, katika juhudi za kuendelea kusaka kura. Kwa kuwa tarehe ya uchaguzi inazidi kukaribia, wenyeji wa Pwani wakapewa ahadi ya kuimarishwa kwa uchumi iwapo wataichagua serikali ya Jubilee.
Tuhakikishe ya kwamba imekuwa free port, na ndio badala ya watu kuwa wanatembea kutoka Rwanda, Uganda, South Sudan na kwingine kwenda Dubai, Dubai ikuje hapa Mombasa, vijana wetu waweze kupata kazi.
Tumeweka mpango maalum kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha. Tutaweka pesa katika marketing ya mambo ya utalii, tuhakikishe ya kwamba tunapata watalii zaidi ya milioni 5 kila mwaka.
Vilevile waliahidi kuzindua hazina maalum ya fedha kote nchini. Kwa mara nyingine tena waliwataka Wakenya kuwapuuza viongozi ambao wanaeneza siasa za uhasama.
Unajua Biblia imesema ya kwamba mwaka wa Jubilee ni mwaka wa mabadiliko. Ni mwaka ambao tunatakikana kusameheana. Ni mwaka ambapo tunataka kusahau yaliyopita na tugange yaliyo mbele. Si ni kweli? Kwa sababu wenzangu, tukiendelea kuwa watu ambao kila saa kazi yetu ni kuangalia rear view mirror, hiyo gari itafika pahali ambapo tunataka ifike. Let us learn from history, my brothers and sisters.
Mimi, I want to promise you, hatuwezi kulala. Hata huyu Man UK hawezi kulala mpaka tuondoe njaa na tuondoe umaskini Kenya hii. Hata kulala tutalala tukichelewa na tuamke mapema mpaka umaskini uondoke Kenya. Nyinyi mtatuunga mkono jameni?
Eneo la Pwani lina idadi ya wapiga kura milioni 1.16 na ndio maana wanasiasa hawalali. Baada ya kuzuru majimbo ya Kilifi na Mombasa, mrengo wa Jubilee unasalia katika eneo la Pwani katika juhudi zake za kuendelea kutafuta uungwaji mkono. Hapo kesho mrengo huu unadunda katika jimbo la Tana River. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe, Changamwe, Mombasa.